Ya leo tutaanzia nchini Kenya ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua arejea nchini humo akitokea Marekani, na vilevile tutaelekea huko ukanda wa Gaza ambako mito bado inatolewa kuhusu hali mbaya ya kibinadamu, na Ukraine yaendelea kushambuliwa na Urusi licha ya juhudi za upatanishi za kumaliza vita. Barabara kabisa. Tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii, chaneli yetu ya YouTube na vilevile Facebook, lakini tunasikika pia kupitia redio washirika. Moja kwa moja tuanze uchambuzi wetu na taarifa kutoka huko Kenya ambapo aliyekuwa naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amerejea nchini humo baada ya kuwepo katika ziara ya siku 42 nchini Marekani. Gachagua ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa sera za Rais William Ruto huku akiapa kuwa atahakikisha anatawala kwa muhula mmoja, amewasili leo mchana mjini Nairobi kwa ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA. Shisia Wasilwa na maelezo kwa kina.
Mbwembwe, vifijo na nderemo vilirindima sehemu kubwa ya Alhamis katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta punde wafuasi wa Gachagua walipokuwa wakimsubiri kiongozi huyo. Naibu wa rais huyo wa zamani amekuwa nchini Marekani kwa kipindi cha wiki 6 zilizopita. Akiwa nchini Marekani, Gachagua alitumia ziara hiyo kuikosoa vikali serikali ya Kenya Kwanza aliyoitumikia wakati mmoja. Gachagua ambaye anaonekana kuwa na furaha tele alikuwa amevalia kofia, suruali na shati ya jeans za rangi ya samawati, huku nyimbo za kumpinga Ruto zikisikika angani pembezoni mwa barabara ya Mombasa. Gachagua alipokelewa na washirika wake wa karibu pamoja na wafuasi waliokuwa na shangwe, baadhi yao wakiwa wamepiga kambi uwanja hapo usiku kucha wakisubiri kumpokea. Kuwasili kwake kulizua shamra shamra, huku umati wa watu ukipanga mstari kando ya barabara kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta kuelekea katikati ya jiji la Nairobi, wakibeba mabango na kuimba kauli mbiu za kukiunga mkono chama cha Democracy for Citizens Party DCP ambacho anakiongoza. Joe Nyutu ni seneta wa Murang'a.
Kufika hapa hatujaona vurugu yoyote kutoka kwa polisi, kwa sababu ni vizuri ijulikane kwamba wanaoleta vurugu mara nyingi inakuwa ni polisi. Sisi tumekuja kwa amani, polisi wasipotuvuruga siku hii itaisha kwa amani. Na kwa hivyo ikiwa Murkomen anapenda nchi hii, asiambie polisi wake wasituvuruge, maanake sisi ni watu wa amani.
Idara ya polisi ya taifa iliimarisha ulinzi mkali katika uwanja wa ndege na maeneo ya jirani kwa kupelekwa magari ya maji ya kuwasha na kuzima ghasia, vikosi vya kupambana na fujo pamoja na helikopta kwa ajili ya doria za angani. Maafisa wa usalama walidumisha utulivu wakati mamia ya wafuasi walipojaribu kuingia ndani ya uwanja wa ndege. Ripoti zinaashiria kuwa Gachagua alikatiza ziara yake Marekani na kurejea nchini kuongoza kampeni za chama chake cha DCP katika chaguzi ndogo mbalimbali zilizopangwa kufanyika Novemba 27. Mwangi Muraya ni mfuasi sugu wa Gachagua.
Ili tuweze kumlaki kiongozi wa chama chetu cha DCP, ili tuweze kuendelea na campaign na shughuli ya kuhakikisha ya kwamba hii Kenya Kwanza government imeenda nyumbani.
Gachagua anatarajiwa kuongoza maandamano kuelekea viwanja vya Kamukunji kwa ajili ya mkutano wa hadhara, hatua ambayo serikali imeahidi kuifuatilia kwa makini ili kuzuia machafuko. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa endapo kutakuwa na vurugu na usumbufu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Haya, msikilizaji na mtazamaji, hayo ni kutoka Nairobi. Tuelekee sasa ukanda wa Gaza ambapo licha ya upinzani wa ndani na wa kimataifa, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaendelea na mpango wa kupanua operesheni ya kijeshi dhidi ya mji wa Gaza. Jeshi la Israel limeanza kutoa maagizo kwa wahudumu wa afya na mashirika ya misaada kaskazini mwa Gaza kuandaa mipango ya kuwahamisha raia na vifaa kabla ya mashambulizi mapya. Saumu Njama na maelezo zaidi.
Zaidi ya askari wa akiba 60,000 wameitwa kazini na maandalizi yanaendelea katika maeneo ya Zaitun na Jabalia. Operesheni kamili ya kuchukua udhibiti kimabavu wa mji wa Gaza inaweza kuanza ndani ya siku chache, kwa mujibu wa afisa ambaye hakuwa na ruhusa ya kuzungumza na vyombo vya habari. Netanyahu anatarajiwa kutoa idhini ya mwisho kwa operesheni hiyo katika kikao cha baraza la usalama Alhamisi usiku. Msemaji wa jeshi la Israel Brigedia Jenerali Effie Defrin amesema
Tutazidisha mashambulizi dhidi ya Hamas katika mji wa Gaza ambao ni ngome ya kigaidi ya kijeshi na serikali ya kundi hilo la kigaidi.
Tutashambulia kwa nguvu zaidi miundombinu ya kigaidi ya angani na ardhini na kukatisha utegamizi wa wakazi kwa Hamas.
Jeshi la Israel limethibitisha kuwa limewafahamisha wahudumu wa afya na mashirika ya misaada waanze kupanga mipango ya kuhamisha raia na vifaa muhimu kutoka hospitali za kaskazini kuelekea kusini mwa mji wa Gaza na kwamba linafanya marekebisho ya miundombinu ya hospitali kusini mwa Gaza ili kuwapokea majeruhi. Hata hivyo, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini ameonya kuwa watoto waliodhoofika kwa njaa hawawezi kuhimili tena uhamisho, akisema bila mpango wa dharura wengi wao watakufa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amerudia wito wake wa kusitisha mapigano na kuachiwa kwa mateka wote bila masharti.
I must reiterate.
Ni muhimu sana kufikia usitishaji wa mapigano mara moja huko Gaza ili kuepusha vifo na uharibifu mkubwa ambao mashambulizi ya kijeshi dhidi ya mji wa Gaza yatawafikia watu.
Huku haya yakiarifiwa, kumekuwa na maandamano katika miji ya Gaza na Tel Aviv kupinga uhamishaji wa lazima na kuomba amani. Na huko Israel, familia za mateka waliobaki Gaza wakilaani operesheni hiyo wakisema inahatarisha maisha ya mateka walio hai. Wizara ya afya ya Gaza imetangaza kuwa watu 62,192 wameuawa tangu vita vilipoanza Oktoba 7 mnamo mwaka 2023. Vifo kutokana na njaa vimefikia 271 wakiwemo watoto 112. Israel inakanusha takwimu hizo lakini haijatoa taarifa mbadala.
Ni Saumu Njama na yale yanayoendelea katika mzozo wa Mashariki ya Kati, ukanda wa Gaza. Na sasa tuangazie mzozo mwingine wa Ukraine ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin ameonyesha utayari wa kukutana kwa mara ya kwanza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky tangu kuanza kwa vita mwaka 2022, lakini kwa masharti kadhaa ambayo Kremlin inasema lazima yatimizwe kabla ya kikao hicho kufanyika. Hatua hii inachukuliwa wakati juhudi za kimataifa za kidiplomasia zikiongezeka huku Marekani na Ulaya zikiharakisha mashauriano ya usalama kwa Ukraine. Iddi Ssessanga na mengi zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema mashauriano ya wataalamu na mawaziri lazima yakamilike kwanza na kwamba masuala ya msingi ikiwemo uhalali wa Zelensky kutokana na kucheleweshwa kwa uchaguzi yanapaswa kushughulikiwa.
Наш президент неоднократно говорил.
Rais wetu amesisitiza mara kadhaa kuwa yuko tayari kukutana akiwemo na Bwana Zelensky kwa sharti kwamba masuala yote yanayohitaji kujadiliwa katika ngazi ya juu yatafanyiwa kazi ipasavyo na kwamba wataalamu pamoja na mawaziri wataandaa mapendekezo sahihi, na bila shaka kwa sharti kwamba pale na iwapo itakapofika wakati wa kusaini makubaliano ya baadaye, suala la uhalali wa mtu atakayesaini makubaliano hayo kwa upande wa Ukraine litakuwa limepatiwa ufumbuzi.
Эти договоренности с украинской стороной.
Wakati huo huo, Zelensky amesema Kiev inapanga kukamilisha mashauriano ya kina na washirika wake wa kimataifa kuhusu aina ya dhamana za usalama ambazo Ukraine inaweza kupata. Amesema matokeo ya mashauriano hayo yanatarajiwa kujulikana ndani ya siku 10, hatua ambayo inaweza kufungua njia ya mazungumzo ya ana kwa ana na Putin au hata kikao cha pande tatu kitakachomshirikisha rais wa Marekani Donald Trump. Licha ya dalili za majadiliano, uwanja wa vita unaendelea kushuhudia ongezeko la mashambulizi. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imefanya moja ya mashambulizi makubwa zaidi ya mwaka huu, ikirusha droni 574 na makombora 40 ya masafa marefu. Mashambulizi hayo yamelenga zaidi maeneo ya magharibi mwa Ukraine ambapo msaada wa kijeshi kutoka mataifa ya magharibi unahifadhiwa. Miongoni mwa maeneo yaliyoshambuliwa ni jiji la Lviv ambako makombora yaliharibu majengo 26, shule ya awali na ofisi za serikali na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi watatu. Pia kiwanda cha umeme cha Marekani karibu na mpaka wa Hungary kililengwa na wafanyakazi sita kujeruhiwa. Ukraine imelaani mashambulizi hayo ikisema ni ishara kuwa Moscow haitaki amani. Kwa upande wa Urusi, wizara ya ulinzi imekataa tuhuma za kuwashambulia raia ikidai mashambulizi hayo yalilenga viwanda vya kijeshi, ghala la silaha na maeneo ya kufyatulia makombora yanayotumiwa na jeshi la Ukraine. Moscow pia imeonya kwamba uwepo wa vikosi vya Ulaya nchini Ukraine ni uvamizi wa kigeni usiokubalika. Huku mataifa ya magharibi yakihimiza mazungumzo, Ujerumani imeitaka China kutumia ushawishi wake kwa Moscow kusukuma usitishaji wa mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul amesema Beijing inaweza kuwa na nafasi muhimu endapo itaamua kushirikiana kikamilifu katika juhudi za kusaka suluhu ya kudumu kwa mgogoro huu.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 11 na dakika 16 kwa saa za hapa Ujerumani. Msikilizaji, tunasonga mbele, tuelekee huko Uganda ambapo hatua ya nchi hiyo kukubali kuwapokea wahamiaji haramu kutoka nchini Marekani imeibua maoni mseto miongoni mwa raia na watetezi wa haki za binadamu nchini humo. Awali serikali ya Uganda ilikanusha madai hayo, lakini katibu mkuu wa wizara ya mambo ya nje Vincent Bagiire Waiswa amethibitisha habari hizo, akifahamisha kuwa wamependekeza kwa Marekani kuwapeleka tu wahamiaji ambao ni raia wa nchi za Kiafrika. Mwandishi wetu aliyeko Kampala, Lubega Emmanuel, ametutumia ripoti hiyo kwa kina.
Serikali ya Marekani imo mbioni kutekeleza agizo la Rais Donald Trump la kuwahamisha raia wa mataifa mengine wanaodaiwa kuwa wahamiaji haramu nchini humo. Ni katika mazingira haya ndipo imewasiliana na mataifa kadhaa ya Afrika ikiwemo Uganda, Rwanda na Sudani Kusini kukubali kuwapokea watu hao. Huku Rwanda ikithibitisha kukubali kuwapokea 250 ya wahamiaji haramu, Uganda imekubali kuwapokea wale ambao ni raia wa mataifa ya Kiafrika tu. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa na katibu wa kudumu wa Wizara ya Mambo ya Nje Vincent Bagiire Waiswa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Hata hivyo, hatua ya Uganda imekosolewa na watu mbalimbali wakiwemo watetezi wa haki za binadamu wakisema kuwa Uganda itakuwa mshirika katika ukiukaji wa haki za binadamu unaofanywa na Marekani. Kulingana na waziri wa kivuli wa masuala ya kigeni bungeni Muwada Nkunyingi, serikali inatakiwa kuwasilisha hoja husika bungeni ili ijadiliwe na itakuwa kinyume na katiba ya nchi maamuzi hayo kufanywa kwa siri bila utaratibu huo kufuatwa, kwani ni swala linalogusa haki za binadamu.
Some bilateral agreements of such a nature may require processing.
Makubaliano ya aina hiyo kati ya mataifa mawili yanahitaji kupitia mchakato wa kikatiba, lakini yumkini maamuzi yanafanywa kwa siri bila kuhusisha bunge. Tunahitaji kuyafahamu kwa undani.
We need to understand the details of any such arrangement.
Kulingana na katibu huyo wa wizara ya masuala ya kigeni, hawatawakubali watu waliowahi kuhusika katika uhalifu wala watoto wachanga wasio na wazazi wao. Itakumbukwa kuwa suala hilo la kuwaondoa wahamiaji haramu limepingwa na hata shauri kuwasilishwa katika mahakama za Marekani, wakosoaji wakisema kuwa watu ambao walikimbilia Marekani kwa ajili ya usalama wao hawafai kurudishwa katika nchi ambazo usalama huo haujahakikishwa. Kwa upande mwingine, wachambuzi wana mtazamo kuwa Uganda inajaribu kujenga uhusiano mzuri na utawala wa Rais Trump baada ya taifa hilo kufuta misaada mingi iliyokuwa ikiinufaisha Uganda kupitia miradi mbalimbali. Aidha, kuna swala la Marekani kupandisha kodi kwenye bidhaa za Uganda zinazoingia nchi hiyo. DW Kiswahili imefanikiwa kuzungumza kwa njia ya simu na kiongozi wa upinzani bungeni John Baptist Nambeshe ambaye anatoa mtazamo wake kuhusu swala hilo.
Uganda already tuna shida ya wakimbizi. Ukipatia Uganda miaka 5 peke yake itakuwa nchi yenye kuna wakimbizi wengi zaidi ulimwengu mzima.
Kulingana na shirika la Umoja Mataifa linalowahudumia wakimbizi UNHCR, Uganda ina rekodi nzuri ya kuwatunza wahamiaji na kwa sasa ina zaidi ya wakimbizi milioni 1.7. Idadi hiyo iliongezeka kwa kasi mwaka jana kufuatia machafuko huko Sudan. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Kutoka Kampala tunafululiza moja kwa moja mpaka Dar es Salaam ambapo watafiti na wataalamu wa usafiri na usafirishaji kutoka mataifa mbalimbali duniani leo wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili namna Tanzania inavyotumia teknolojia kutatua changamoto za miundombinu ya usafiri na changamoto za usafiri zinazolikabili bara la Afrika, huku suala la msongamano wa magari katika miji mikuu duniani ikitajwa kuwaumiza vichwa wataalamu. Florence Majani ametuandalia taarifa hiyo.
Msongamano wa magari na ubovu wa miundombinu ya barabara vinatajwa kuwa changamoto zinazoyakabili mataifa mengi duniani hasa ya bara la Afrika. Hayo yameelezwa leo na watafiti na wataalamu wa usafiri na usafirishaji wakati wa mkutano wa kimataifa wa usafirishaji uliofanyika jijini Dar es Salaam na kueleza namna ya kukabiliana na changamoto hizo. Akizungumza katika mkutano huo, mhandisi Efata Mlai kutoka wakala wa barabara Tanzania TANROADS amesema Tanzania inakabiliwa na tatizo kubwa la msongamano wa magari na hivyo ili kukabiliana nalo, taifa hilo linatekeleza mradi wa mabasi yaendayo kasi BRT.
In Tanzania actually roads carries about 90% of the
Hapa Tanzania barabara zinabeba asilimia 90 ya abiria kwa sasa na asilimia 80 ya mizigo. Inawezekana kuja kwa usafiri wa treni za mwendo kasi, treni itabadilisha, lakini kwa sasa hali ndiyo hii.
The trend may change.
Katika mkutano huo watafiti walieleza kuwa teknolojia ya matumizi ya taka za plastiki inavyoweza kutumika katika ujenzi wa barabara. Profesa Guo Jing Jing wa chuo kikuu cha Jiaotong, Japan, alizungumza katika mkutano huo na kueleza namna nchi za Afrika zinavyoweza kutumia taka za plastiki kutengeneza barabara bora na zenye kudumu.
In Tanzania, I noticed there
Hapa Tanzania nimebaini kuwa kuna taka nyingi za plastiki ambazo zinarejelezwa, zinaweza zikakusanywa na kutumika katika hili.
And use.
Awali akifungua mkutano huo, waziri wa uchukuzi wa Tanzania Profesa Makame Mbarawa amesema sekta ya usafirishaji ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa lolote duniani, hivyo tafiti zinazofanyika kuhusu sekta hiyo hazina budi kutumika katika kusaidia kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya usafiri. Mkutano huo wa siku mbili ulioanza leo Agosti 21 unatarajiwa kumalizika kesho Agosti 22 na uliwakutanisha wadau wa usafiri na usafirishaji pamoja na watafiti kutoka mataifa ya Ujerumani, China, Marekani, Uingereza, Norway, Nigeria, Burkina Faso na Kenya. Kukutana kwao kunatajwa kuongeza ujuzi wa kukabiliana na changamoto katika sekta ya usafirishaji. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.